Uislamu haujakamilika bila kukiri Masihi Isa bin Maryam kwamba ni neno la Mungu, ni roho wa Mungu na ni nabii. Ana vyeo vitatu. Nyakati za mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza Mungu mwenyewe akasema sura ya 5 aya 82. Nataka nimalizie kwa kusema maneno yafuatayo. Kilichotugombanisha njia aliyoitumia adui, manake ukisoma Mathayo 28 mwisho utaona namna gani Yesu baada ya kufufuka Wayahudi walitumia pesa nyingi mpaka leo duniani kuhakikisha isitambulike kwamba Yesu alifufuka na akaishi duniani. Fedha nyingi kuanzia kwa walinzi waliokuwepo pale kaburini, a lot of money wamespendi duniani toka wakati huo kuhakikisha watu waseme si kweli kwamba Yesu alifufuka. Baada ya kuja Uislamu duniani wakafanya kazi kubwa ya kuficha hilo jambo. Njia pekee waliotumia hivi sasa duniani ni kuwafanya watu wazungumze neno dini. Haleluya! Neno dini ndilo limeleta uadui wa watu katika familia, wa watu katika nchi. Leo kuna mauaji makubwa yanafanyika Afrika ya Kati kwa sababu ya neno dini. Wako watu wengi hawajui maana ya neno dini. Kwa hiyo kuna watu wanasema wana dini. Hakuna mtu mwenye dini leo duniani. Haleluya! Hakuna binadamu yoyote ana dini leo duniani. Haleluya! Uislamu ni imani na ni dini. Haleluya! Ukristo ni imani. Haleluya! Christianity is faith, ni wokovu. Lakini Uislamu ni vitu viwili, wokovu na dini. Haleluya! Nataka nieleze kwa kifupi tunaunganikia wapi. Katika Uislamu, ili iitwe dini ya Kiislamu, lazima sheria za dunia, sheria za Mwenyezi Mungu ziwe ndizo zinazohukumu wanadamu. Haleluya! Sheria zilizoko katika Taurati katika Uislamu zinaitwa fiki. Mungu anasema waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, yeyote asiyehukumu kwa sheria iliyotoka kwa Mungu huyo ni kafiri. Sasa sheria za Mungu zinapotumika duniani, maisha mtakayokuwa nayo mtakuwa na dola ya Kiislamu. Haleluya! Pindi sheria za Mungu zinapotumika duniani, kunakuwa na kitu kinachoitwa nini? Dola ya Kiislamu. Na mahakama zote zinazotumika zitakuwa ni mahakama zinazofuata sheria, sio zinazotungiwa bungeni, bali ni sheria zilizoko katika Taurati ambazo ndani ya Qur'ani zinaitwa fiki. Kwa hivyo duniani kutakuwa na mfumo wa maisha ya kiutawala kama wakati wa Nabii Daudi. Haleluya! Kama Daudi alivyotawala duniani, basi dunia itakuwa namna hiyo. Ndugu zangu, baada ya dola ya kuvunjwa Kiislamu, hakuna tena mahala popote duniani ambapo sheria zinatumika za Kiislamu au za Kiyahudi toka wakati huo. Kwa maana hiyo sasa dini haipo tena kama dini. Maana yake ni kwamba hatuwezi tena kuwa na maisha ya duniani.
ambayo yanafuata utaratibu, bali utaratibu tunaofuata duniani leo kuanzia katika utawala, uchumi, jamii, ni mfumo wa magharibi ulioanzishwa baada ya kitu kinaitwa French Revolution. Kwa hivyo yale mapinduzi ya Ufaransa yalisababisha kuondoa dini duniani. Mwaka ni karne ya 18 huko katikati. Kuanzia wakati huo Waislamu na Wakristo tumetoka kwenye dini tumerudi kwenye imani. Haleluya! Mungu akasema dunia ikirudi wakati huo, akasema 5:82, wala tajidanna akrabahum mawadda lilladhina amanu alladhina qalu inna naswara. Kwa sababu waliofanya tukio hilo ni wale wale waliozuia watu wasijue kwamba Yesu Kristo alikufa na kufufuka. Haleluya! Ndio waliofanya hilo tukio. Sasa nyie wote mnaoamini, akrabahu, mtakuwa karibu, mawada, mtakuwa na mapenzi ya hali ya juu. Waislamu wa kweli watakuwa na mapenzi ya kweli na watu wanaosema sisi ni Wakristo. Haleluya! Na Wakristo sio wote. Qur'ani ikasema Wakristo wa namna hiyo wanaitwa Rum. Mtume akasema warum takumu saa warum aktharu nas. Rum ni wale Wakristo wote waliookoka leo duniani. Ukristo wote wa wale Wakristo waliookoka leo duniani wote katika dini ya Kiislamu wanaitwa Rum. Kwa kumalizia, kwa hivyo Mtume akasema satusalihuna Rum, nyinyi mtakuwa kitu kimoja na hawa Wakristo, mtaishi pamoja as brothers in faith, kwa sababu nyote kwa pamoja mtaokolewa na mtu anayeitwa Masihi Isa bin Maryam au Yesu Kristo. Ndugu zangu, tumeanza siku nyingi kidogo kuhubiri haya maneno. Tunapata shida sana kuhubiri haya maneno. Na waomba wachungaji wote, na waomba mashehe wote na maustazi, na serikali naiomba itusaidie. Tuna uwezo wa kuondoa matatizo yote ya wanadamu walionayo sasa hivi duniani iwapo watu wote tutakiri kwamba Masihi Isa bin Maryam, Yesu Kristo, ndio mwokozi wetu wote wanadamu ambao tunamtambua. Haleluya!